Karibu sana mwanafamilia kwa ajili ya kuweza kupata udondozi wa michezo. Hii ni Soka Kitaa na leo tupo mtaani kwa ajili ya kuweza kupiga stori na wadau kadha wa kadha, na imekuwa ni tabia yetu kuweza kukutana na wadau tukazungumzia game za hapa na pale. Kumbuka leo majira ya saa 1 kamili za usiku Simba anakipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Tupo na mwana Simba, lakini kwa mbali namuona mzee wa Yanga ni Mustafa bwana. Nianze na yeye kwanza kabla ya kuweza kumchukua mwana Simba hapa ambaye ni Chande. Mustafa bwana bingwa mwenye vikombe vyote karibia kwenye hii nchi. Sijui kama imekuwaje kwa upande huo kuweza kuchukua makombe matano manne
Makombe matatu.
matatu.
La nne ni hili ambalo tunatarajia kuchukua la shirikisho.
Hivi unaweka FA kwa unachukua kweli Mustafa?
Nachukua FA.
Kwa nini sasa nini?
Nachukua kwa sababu na uhakika Azam mimi ya furukuti. Ndio.
Sawa, kuna mtu ambaye hajawahi kujua Mustafa ni nani, lakini kisoka pia imekaje. Hebu tuanze hapa Mustafa, wewe kisoka imekuwaje bwana?
Bwana, mimi ni mdau wa zamani sana.
Ndio?
Tangia mwaka 87 nimeanza kushabikia timu ya Yanga.
Mwana saba. Ndio?
Ndio maana nimekuwa mdau mkubwa na Lushoto hii mimi ni mdau mkubwa sana kwa ajili ya Yanga. Na Yanga iko kwenye damu yangu.
Wala watu wanasema kwamba ukija ufunga Mustafa bwana.
Ndio.
Alafu unakuta Yanga anacheza, alafu ukashadadia. Yaani inawezekana hata chakula akwambia nakulipia.
Ndio.
Hivi imekaje Mustafa?
Bwana, hiyo iko kweli.
Ni mapenzi ama
Hiyo yani mapenzi. Hata sasa hivi nimewaahidi kwamba tukienda fainali waje kula bure watu wa Simba. Kuanzia chai asubuhi, chakula mchana.
anajisikia? Anajisikia.
Sio kujisikia aje.
Aje yoyote.
Aje yoyote.
Wala kwa familia Mustafa anasema kwamba ukija hapa kwake bwana, hii ni Mustafa Restaurant yuko Lushoto Tanzania. Nikwambie tu, unachokiona sio kwamba anaongopa. Huyu ni Mustafa, umeona? Mustafa Restaurant bwana anakuambia akienda finali shirikisho barani Afrika, mwana Simba yoyote aje hapa kula bure. Kwanza chakula cha asubuhi, yaani kwanza chai, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Sio maana yake bwana.
Ndio.
Sawa, bwana Mustafa, kihistoria umesema kwamba umeanza kushabikia Yanga 87, lakini katika miaka ya hivi usoni ukawa na mwendelezo mbaya. Ni mara ya pili sasa unaingia kwenye mfumo wa kuweza kuchukua makombe mfululizo. Labda katikati ulikuwa unayumba wapi?
Bwana, miaka 4 tuseme ambayo imepita, ambao Simba alimiliki sana makombe ya ndani.
Ndio.
Mimi nimeyumba kwa sababu nimeyumba kiuchumi kwa sababu nilikuwa namtegemea bosi ambaye anaitwa Manji.
Ndio.
Sasa Manji basi ndio hivyo, serikali ikamshikia patamu, akatumbukia huko Afrika Kusini.
Ndio.
Mimi nikabaki kama nilivyo, nilivyobaki kama nilivyo, basi ikabidi natembeza bakuli na nini, maisha yakawa yanaenda miaka 4, basi nikawa niko hoi.
Kwa nini mpira wa Bongo hauendelei bila kuwa na wadhamini? Kwa sababu kuja kuangalia ni kwamba timu zetu hizi Simba na Yanga ni timu ambazo nasema ni timu za wananchi. Lakini kuna pia Dortmund pamoja na Bayern Munich kule Ujerumani ni timu ambazo pia ni za wananchi wanasema. Lakini wenzetu wameendelea kuliko sisi. Shida iko wapi hapo?
Shida iko hivi kwamba wadau wa vilabu yani ni propaganda. Kwa sababu mtu anasema mimi mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba, lakini hana mchango wote.
Propaganda.
Kwa sababu inatakiwa uchangie, ukate kadi.
Wewe una kadi, Mustafa una kadi.
Mimi ninayo kadi ninayo.
Namba ngapi?
Na kadi yangu kwa kweli bado hatujapewa namba, ila kadi ninayo.
Unayo.
Ndio.
Wewe sio lialia, yani wewe unajua sababu bwana mimi kila mwezi 2000 yangu imeenda pale.
Mimi kiukweli kadi ninayo. Kwa hiyo kadi nachangia 24,000 kwa mwaka.
Bwana, shukrani sana Mustafa. Mimi nimefurahi kuweza kukutana na wewe. Nilikuwa nataka nimwendee mwana Simba kwa ajili ya mtanange wa baadaye wa saa 1 ambao anacheza na Ruvu Shooting. Kwanza unazungumziaje? Anapigwa anashinda?
Bwana, sasa hivi kwa kweli hatabiriki kwa sababu ana hali ngumu sana.
Kivipi?
Ana hali ngumu kwa sababu yani pale karibu first 11 yote wazee. First 11 wazee, kwa hiyo wana uhakika wa kushinda kwa sababu mpira na uzee haufai. Inatakiwa vijana.
Unaposema first 11 ni wazee, kumbuka Marumo Gallants ambaye amecheza naye juzi 22, naye pia alikuwa na watu wanaozea 30 kwenda juu, lakini bado alikuwa na mpira mzuri.
Ndio.
Ile nimekaje?
Si unaona matokeo yake sio mazuri. Ana mpira mzuri lakini anachezea mpira hana uzoefu wa kufunga.
Akapigwa.
Sisi tuna vijana ndio tukampiga jamaa goli 2 na tunategemea kumfunga kule kwake.
Na mimi nikutakie sawa, nikutakie wakati mwema wa Mustafa, lakini mashabiki wa Simba msisahau kwamba baada ya kwenda fainali Yanga mje hapa kwa ajili ya kuweza kula. Mustafa, wakati mwema kwako.
Basi asante nashukuru.
Asante sana. Bwana, mimi safari yangu.